Kazi yangu ikisha nami nikiokoka. Kazi yangu ikisha nami nikiokoka. Sing.
Kazi yangu ikisha nami nikiokoka na kuvaa kutokuharibika. Nitamjua Mwokozi nifikapo ng'amboni, kwanza kunilaki.
Atakuwa Nitamjua,
Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari.
Kuona uso
wake kutanipa furaha, furaha isiyo ya kukomesha.
Nitamsifu
Mwokozi kwa neema na pendo
vilivyonipa pahali mbinguni. Nitamjua,
Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari.
Nao
Waliokufa katika Bwana Yesu nitawaona tena huko juu.
Lakini
nifikapo kwake huko mbinguni, kumwona Mwokozi kwanza.
nataka Nitamjua,
Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari.
Milangoni
mwa mji Bwana atanifikisha,
pasipo machozi
wala huzuni.
Nitauimba
Wimba wimbo wa milele, lakini kumwona Mwokozi kwanza.
nataka Nitamjua,
Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu aweze kutukuzwa kwa ajili ya kutuongoza katika hicho kipindi cha nyimbo hadi hapo tumeweza kufikia. Tutaweza kuomba tena kwa ajili ya kuendelea na fundisho katika masaa haya. Tutaweza kunyenyekea tuweze kumshukuru Mungu na azidi kutuongoza katika neno lake. Tutaomba. Baba yetu utupendaye sana, asante kwa kutufikisha masaa haya tena kwa ajili ya neema yako. Asante kwa kututendea yote ambayo umetutendea Mfalme. Tuendapo kusikiliza neno lako, nena nasi. Watoto wako wanasikiliza, uweze kunena na wao. Unitumie jinsi ulivyotumia mitume na manabii wakaweza kunena yale ambayo uliwatuma kuyapeleka. Mapenzi yako yatimishwe, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Tutaweza kuendelea na wakati ambapo tunaenda kuendelea na kipindi hiki, wale ambao mnaonifuatilia katika mtandao huu wa This Way Ministry, kwa sasa tuko hapa shuleni Wiltru ama Blue West, na iko katika sehemu ya Ngongoni Malindi, katika eneo la Kilifi County. Hapa ndipo tuko, na huu ni mwaka mpya ambao tunaendelea. Kwa wale ambao wanaweza kuwa walikuwa wakinifuatilia na mmeona nimekaa kwa muda nikiwa sijaweza kuweka kanda yoyote katika mtandao. Kwa sasa tutaweza kuendelea na unaweza kulike na kucomment na utakuwa umesaidia kwa sehemu. Sasa Tutaweza kuendelea na fundisho ambalo tunaendelea nayo kwa wakati huu, ni tuweze kujitoa kwa Bwana. Tukiweza kujitoa kwa Bwana, naye atazidi kutulinda, kwa maana kama tutaweza kumweka akiwa mbele ya mambo yote, mambo yetu yataweza kuenda sawa sawa. Na kwa sasa fungu ambalo tunaanzia nalo, msomaji, ni kitabu cha Timotheo wa kwanza, kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 1 ama 2 aya ya 3 na aya ya 4. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza 2 aya ya 3 na aya ya 5.
Kwa maana maonyo yetu sio ya ukosefu,
Kwa maana maonyo yetu si ya ukosefu, endelea, wala ya uchafu, endelea, wala ya ila, endelea,
wala ya uchafu, wala ya hila, bali kama vile tulivyopata kibali kwa Mungu,
kama tulivyopata nini? Kibali kwa Bwana.
tuwekewe amana Injili,
Endelea.
ndivyo tunenavyo, si kama wapendezao wanadamu,
Sio kama watu ambao wanapendeza nini? Wanadamu.
bali
Wakati ujumbe huu ambapo Mungu anatumana uweze kupelekewa watu, kuna maneno ambayo yanaweza kuletwa na sio yale ambayo yanakupendeza, sio maneno yapendezao nini? Wanadamu. Endelea.
wapendezao Mungu
Bali ni
anayetupima mioyo yetu.
maneno yanayompendeza nani?
Mungu anayetupima mioyo yetu.
Mungu ambaye anatupima mioyo yetu. Hapa tumeweza kuangalia ama tumeweza kusikiliza, tukaweza kusikia kwamba kitabu hiki cha Wathesalonike wa kwanza 2 aya ya 3 na aya ya 5. Tumeweza kuangalia kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 2 aya ya 3, aya ya 3 na aya ya 4. Ikasema, kwa maana maonyo yetu siyo ya ukosefu. Maonyo ambayo yanatumanwa, ambayo yako katika neno la Mungu, tunaona sio maonyo ya ukosefu. Kumbe maneno haya ni maneno ya kufanya nini? Ya kuonya. Bwana Yesu asifiwe. Sio ya ukosefu wala ya uchafu wala ya ila, bali kama vile tulivyopata kibali kwa Mungu tuwekwe amana Injili, ndivyo tunenavyo, si kama wapendezao wanadamu, bali wapendezao Mungu anayetupima mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya wakati yanapoletwa ni maneno ya kuonya watu, ni maneno ya kuonya watu. Mienendo, kama unaenda mienendo ambayo ni mienendo ambayo haimpendezi Mungu, inabidi uweze kuonywa kupitia maneno haya. Ndivyo, kwa maana kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa katika mafundisho, lafaa kwa mafundisho. Timotheo wa pili 3:16, msomaji. Kitabu cha Timotheo ni wa pili 3 mstari wa 16. Timotheo wa pili 3 mstari wa 16.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu,
lafaa kwa mafundisho,
kila andiko lenye pumzi ya Mungu, andiko liko na pumzi, yaani kumaanisha liko hai. Bwana Yesu asifiwe. Nikijaribu kunukuu kitabu cha Mwanzo 2:7, tunaona Mungu aliweza kuumba mtu na mavumbi ya ardhi, akaweza kupulizia pumzi yake ya uhai, yule mtu akawa nafsi hai. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa tunaona maneno haya ni maneno yaliyo hai, ni maneno ambayo kama tutaweza kuyakubali yataendelea kutupea uhai, yataendelea kutuisha, kwa maana yako na Roho wa Mungu ndani yake. Kama tutaweza kuyakubali, yataweza kutubadilisha. Maonyo haya, wakati tunapoonywa na tukiweza kusikiliza hiyo sauti, tutende sawasawa na yale ambayo Mungu imempendeza tuweze kuyatenda, ukweli tutaweza kuwika katika maisha yetu. Tabia yetu itabadilika hatua moja baada ya hatua nyingine. Kwa maana hivyo hayo ndiyo yanayompendeza Bwana. Endelea na mstari, msomaji.
lafaa kwa mafundisho
Neno la Mungu, yani kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Endelea.
na kwa kuwaonya watu makosa yao,
Tena neno hili ni kufundisha watu na tena kuwaonya makosa yao. Endelea.
na kwa kuwaongoza,
Na kwa kuwaongoza. Neno hili liko na uwezo wa kuonya watu, liko na uwezo wa kuwafundisha na liko na uwezo wa kufanya nini? Kuwaelekeza. Endelea.
na kwa kuwaadibisha katika haki.
Na kwa kuandibisha katika haki. Neno hili litaweza kuandibisha watu katika haki, waweze kujua haki ni, yani waweze kujua yale ambayo yanayompendeza nani? Mungu. Kwa maana mwenye haki ataishi kwa imani. Neno hili litaweza kuongoza, litaweza kutufundisha, litaweza kutuonya na litaweza kutuimarisha ili tuweze kukamilika katika nini? Haki. Kwa maana neno la Mungu ni uzima. Neno la Mungu liko na nini? Uzima, na tena ni roho. Kitabu cha Yohana 6 aya ya 63. Chapter 6 verse 63. Kitabu cha Yohana 6 aya ya 63.
Roho ndiyo itiayo uzima,
Roho ndiyo itiayo uzima,
mwili haufai kitu.
mwili haufai kitu.
Maneno hayo niliyowaambia ni roho,
Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni nini?
tena ni uzima. Uzima.
Mwili haufai kitu. Lakini maneno haya ni maneno yenye nini? Uzima. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Na kila yeyote tunahitaji kuwa na uzima wa milele. Kama tutaweza kukubali maneno haya, kama tumeweza kusikia kwamba tutakubaliana na maonyo haya, tutaweza kukamilika katika haki. Kwa sababu gani? Mwenye haki ataishi kwa imani. Kitabu cha Warumi 1 mstari wa 16 na mstari wa 17.
16.
Warumi 1 mstari wa 16.
Kwa maana sionei haya Injili,
Kwa maana sionei haya Injili,
kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu
maana ni uweza wa Mungu. Yani uweza, yani ni nguvu. Maneno haya, Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya unaona ni kitabu tu, lakini maneno haya kama tutaweza kuyachukulia kwa njia ya imani, yataweza kutenda kazi ndani yetu, yataweza kututia nguvu. Ndivyo kwa maana tunaangalia katika kitabu cha Warumi 1 mstari wa 16, tumeweza ni neno linasema kwamba sionei haya Injili.
Kwa maana ni uweza wa nani? Ni uweza wa Mungu, yaani ni nguvu ya Mungu. Maneno haya ni nguvu ya nani? Ni uweza, power. Ni uweza wa Mungu. Endelea.
Kwa kila aaminiye.
Ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Ni uweza wa Mungu uletao nini? Wokovu. Endelea.
Kwa kila aaminiye.
Kwa kila aaminie. Ndivyo kwa maana tumesikia maneno haya ni maneno, ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Unaleta wokovu. Lakini yule ambaye analetewa wokovu ama yule ambaye anapokea wokovu ni yule anaamini, kila aaminie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana ukikataa kuamini, hata likisomwa, hata likinenwa, haliwezi likafanya kazi yoyote ndani yako. Na ndivyo kwa maana unaona wakati Yesu aliambia wanafunzi wake, akiwaelezea matokeo ya siku za mwisho katika Mathayo 24 mstari wa 14, alisema tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda. Kila mmoja awe amefanya nini? Amesikiliza, ukubali ama ukatae. Lakini maneno ya Mungu tumeweza kuona ni maneno ya kuonya watu, maneno ya kuongoza watu, na maneno ya kuonya watu, kuwaongoza na kuandibisha katika haki. Neno hili. Na neno hili ni neno ambalo liko hai. Waibrania 4 mstari wa 12. Waibrania 4 mstari wa 12. Soma.
Maana neno la Mungu li hai,
Maana neno la Mungu li hai.
tena lina nguvu.
Neno la Mungu, jambo la kwanza ama pointi la kwanza, tumeambiwa neno la Mungu li hai. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo kwa maana hata wakati mmoja, wakati Yesu alipokuwa hapa duniani, kuna miujiza aliyotenda kupitia neno lililokuwa ndani yake. Neno lililokuwa ndani yake. Unaona, alikuta mtu akiwa na godoro ameishi kulala katika Yohana 5, akamwambia uchukue godoro lako ujitwike uende. Lakini yule mtu wakati kwanza aliweza kufahamu kwamba nani amesema hilo neno, na wakati alipojiuliza aliweza kujiuliza ni nani huyo amesema neno, na akaamua kutenda neno hilo, kwa sababu huyo amemwambia, anajua ni mwenye uwezo, na hilo neno limetoka katika kinywa chake, lile neno liliweza kufanya kazi ndani yake. Ndivyo maneno ya Mungu yalivyo kwetu. Ndivyo maneno haya yalivyo kwetu. Haka ni karatasi ambako unaweza kuweka motoni na kafanya nini? Ambayo, si ndio? Hiyo ni najua mnaelewa tu, si ndio? Haujaelewa. Karatasi ambayo, si ndio? Sawa sawa. Karatasi ambayo unaweza kupeleka jikoni na ifanye nini? Na iteketee. Haiwezi ikasema sitachomeka kwa maana mimi ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Halitaweza hivyo kuteketea, litafanya nini? Hili unaweza liweka jikoni, aka ni karatasi kama aka ni karatasi aka na aka ni tofauti. Ni the same. Lakini yale maneno yaliyo ndani yako tofauti. Ndivyo kwa maana unaona kitabu hiki, maneno haya yameishi miaka mingi na still yanaendelea kufanya nini? Kufunua nuru, yani nuru inaendelea, Kufunuliwa polepole. Wakati unapoendelea kusoma andiko, kuna vile ambavyo unafunuliwa. Ndivyo kwa maana wakati tunapolisoma, Mungu anafaa kutuongoza ili tuweze kuelewa yale ambayo amekusudia tufanye nini, tuweze kuyapata. Sasa yale ambayo tumeweza kuangalia hapa, tumeona ni maonyo, na haya maonyo sio ya ukosefu. Na wakati utakapoonywa ama mwenendo wako ukiguswa, usikasirike. Bwana Yesu asifiwe. Usikasirike, bali wewe ufanye nini? Ubadilike. Bali wewe ufanye nini? Ubadilike. Kwa maana Warumi hiyo ambayo tulikuwa tukiendelea nayo, mstari wa 17, hatukuwa tumefika hapo. Inasema mwenye haki ataishi kwa imani.
Imani.
Mwenye haki ataishi kwa imani. Na sasa swali unaweza jiuliza, mwenye haki ni nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana andiko inasema mwenye haki ataishi kwa imani. Na sasa jiuliza, mwenye haki ni nani? Huyo ataishi kwa imani. Mwenye haki ni yule ambaye anafanya nini? Anahifadhi amri za Mungu moyoni mwake. Na tulikuwa tumefika Waibrania 4:12, tukaweza kuangalia tukaona neno la Mungu, pointi la kwanza liko hai, pointi la pili liko na nguvu. Ndivyo kwa maana yule atakayeamini ataweza kuokolewa, yule atakataa kuamini hilo neno halitaweza kufanya kazi ndani yake, kwa maana maneno haya yanafanya kazi kwa njia ya imani. Hata ukisema uko na imani, hata ukisema uko na imani, naweza kuwa ni mdomo tu unasema. Kwa maana kitabu cha Warumi 10 aya ya 17 nasema chanzo ya imani ni kusikia, na kusikia huya kwa neno la nani? La Mungu. Ukiwa na imani na jambo lolote, lipime na neno la nani? La Mungu. Ndivyo kwa maana masaa haya tumeweza kuona neno hili, neno ambalo linafaa kutuonya katika mienendo yetu. Kama ni kuvalia, tunafaa kuvalia kulingana na neno la nani? La Mungu. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 31. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 aya ya 31.
Basi mlapo
Basi mlapo au mnywapo
au mnywapo au mtendapo neno lolote,
au mtendapo neno lolote,
fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
fanyeni yote kwa utukufu wa nani? Wa Mungu. Hapa tumeangalia tukaona, basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa nani? Wa Mungu. Hata kama ni wakati wa kuvalia, hata tukiwa pale nyumbani, hata tukiwa wale ambao tunaoishi na wao, tuweze kuishi kulingana na vile inavyompendeza Mungu. Kwa maana hatufai kutegemea akili zetu wenyewe, bali tunafaa kumtumainia nani? Bwana. Na kumtumainia Bwana, utamtumainia kulingana na neno, utakubali neno lake liweze kukuongoza. Na kama kuna mahali ambapo umeweza kulemewa, unamuomba nguvu na ataweza kukupea. Mungu ni upendo, na wakati ametukutanisha hapa, ako na sababu na kila mmoja. Ako na sababu na kila mmoja. Ndivyo kwa maana unafaa kuwa makini ama uweze kujitunza hili neno hili wakati linaponenwa lisije likafanya nini? Likakupita. Ni heri uweze kulisikiliza, na zaidi ya yote sio kusikiliza tu, bali kusikia na kufanya nini? Kutenda. Kwa maana kutenda Ndio jambo lililo muhimu zaidi sana, kusikia na kutenda. Vyote vinafanya nini? Vinafuatana. Sio kusikiliza tu. Kusikiliza unaweza sikiliza, lakini ukikataa kutenda bila yale ambayo umeambiwa, alitaweza kukuokoa. Unasikiliza alafu unafanya nini? Unatenda. Kwa maana tunafaa kuishi, yani maisha ambayo tunayofaa kuishi, tunafaa kuishi kulingana na vile ambavyo Mungu ameweza, vile ambavyo inavyompendeza. Hatufai kuishi jinsi ambavyo tutaishi kama watu ambao hawana hekima. Kuna watu ambao wanaishi kama hawana hekima, watu ambao hawamjui Mungu, yaani ni watu ambao hawana hekima, watu ambao hawajui maneno ya Mungu, watu ambao hata neno la Mungu likiwashauri hawatendi. Hao ni watu ambao wanafaa kufundishwa hata na mnyama. Hiyo ndio Ayubu 12:7 nasema, ndeni mkafundishwa na nani? Na ndege. Ama soma andiko hilo nisije nikanukuu vibaya msomaji.
Ayubu yuko wapi?
Ayubu 12 mstari wa 7.
Ayubu nani? Kwa jamaa Ayubu yuko wapi?
Ama wewe enda kitabu cha Waefeso 5 mstari wa 14.
Waefeso.
Ayubu ashapata yeye.
Shapata mshamuona wa Ayubu.
Ayubu. Sawa sawa. Ayubu 12 mstari wa 7.
Na
Ayubu 12 mstari wa 7 inasema nini?
lakini sasa waulize hao wanyama,
Lakini sasa waulize akina nani?
wanyama nao watakufundisha
Wanyama. Ehe. Nao watafanya nini?
kufundisha
Watakufundisha. Kama umeweza kupungukiwa na hekima, unaambiwa uulize akina nani?
wanyama
Wanyama. Inasema, lakini sasa waulize hao wanyama, nao watakufundisha. Nao watafanya nini?
watakufundisha
Watakufundisha. Sasa ni nini wanyama watakufundisha? Bwana Yesu asifiwe. Unaona watu ambao wanaishi kulingana na dunia,
kwenda
kama ni kuvalia, unakuta watu wanavalia kama watu, yani wakati asubuhi kipindi ambacho tuliendelea nayo asubuhi, tuliweza kuona malaika wa kwanza, Ufunuo 14 mstari wa 6 na 7. Tuliweza kuona amebeba injili ya milele, na tuliweza kuona injili ya milele anahubiria watu wakao juu ya nchi wa kila taifa, kabila, lugha na jamaa. Na akaweza kusema mcheni Mungu na kufanya nini?
kumtukuza.
Na kumtukuza. Ndio tukaweza kuangalia tukaona tutaweza kumtukuza Mungu kwa njia gani? Tukaona tutamtukuza Mungu kupitia miili yetu. Tuliweza kuona Warumi 12:1 na aya ya 2 na aya ya 3. Tukaweza kuona tuweze kutoa miili yetu kama dhabihu iliyo hai. Tuliweza kuona miili yetu tuweze kuitoa kama dhabihu iliyo hai. Tuweze kutoa miili yetu kama dhabihu iliyo hai ya kumpendeza nani? Mungu. Na tukaweza kuambiwa tusije tukaenenda na mienendo ya nini? Ya ulimwengu. Kwa maana mienendo ya dunia ndio watu ambao inawapendeza. Na hiyo sasa tunaambiwa tusipende nini? Dunia. Nikinukuu waraka wa kwanza wa Yohana 2:15 nasema msipende nini? Dunia wala mambo yaliyoko ndani, si ndio? Hivyo ndivyo nikinukuu hilo andiko. Sasa wakati tunapoonywa na mambo ya dunia, kuna wengine ambao Wanaenda kama ni kunyoa. At least sasa tuko shuleni, unakuta wengine mienendo yao imeharibika, lakini Mungu anawaita. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anafanya nini? Anawaita ili ajue kile ambacho anafaswa kukutendea. Anakuita, ukisikiliza sauti, ni baraka yake itaandamana nawe ukikubali neno lake. Neno lake wakati linapoletwa, ni Mungu anatupendelea. Ni Mungu anatupendelea, na kwa sababu ametupendelea, anahitaji tabia zetu zifanye nini? Zibadilike. Unakuta hata wengine wanafuata mambo ya dunia. Unaona mtu amechora tattoo. Unaona mtu naye unaona ukienda nyumbani unaenda unachora tattoo na hujui maana ya hiyo tattoo ni nini. Kitabu cha Walawi 19 mstari wa 27. Hayo ni maonyo ya kwanza. Tumeweza kuona Wathesalonike wa kwanza 2 aya ya 3 na aya ya 4, tuliweza kuangalia tukaona haya ni maonyo.
Semanga
Haya ni maonyo. Onyo la kwanza, kitabu cha Walawi 19:27, msomaji. Onyo la kwanza. Sikiliza.
10.
Onyo la kwanza ndilo hili. Neno la Mungu linaonya. Onyo la kwanza inasema nini, msomaji?
Msinyoe denge pembe za vichwani,
Msinyoe ndenge katika pembe cha bizwani. Endelea.
wala msiharibu pembe za ndevu zenu.
Wala msiharibu pembe za ndevu zenu. Endelea.
Msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu.
Ehe, endelea. Wala msiandike alama miilini mwenu. Hapa ukisoma Biblia ambayo ni habari njema, hapa unaona hiyo kuandika miili yenu inasema ni tattoo.
Kichwani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuta wengine katika miili yao, unakuta wengine wamechora tattoo kwa miguu, wengine wamechora mikononi, wengine hata katika nyuso zao. Lakini hilo ni onyo, Mungu amekataa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu anaweza uliza, sasa wewe pastor, wewe unasema tusije tukachora hicho tattoo ama tusiandike miilini. Sasa na kama mimi niliandika nitafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe umeandika pengine hukuwa unajua, hapa Mungu anaangalia, ataweza kukuhukumu na kile ulichokuwa ukifanya nini, ukijua. Kwa sababu gani? Kitabu cha Matendo ya Mitume 17 mstari wa 30. Wakati wa ujinga Mungu alijifanya kama hafanyi nini? Haoni. Wakati ambapo unaendelea na huo mtindo wa dunia na una nuru nyingine, haujui Mungu amesema watu wasinyoe ndenge katika vichwa vyao, na unaenda ukiangalia kama ni mchezaji pale kwa filamu, ama wakati unaangalia kwa simu unaona mtu anaangalia mtu mwingine anafanya lolote jambo fulani, na hujui huyo mchezaji, si ndio? Haujui hilo alilifanya kwa kusudi gani, na wewe unaenda unaanza kufanya hivyo ambavyo umeona. Yani dunia wakati, yani wewe unageuka unakuwa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunaambiwa tusiipende nini? Dunia. Onyo la pili. Kwa maana tumeona maandiko matakatifu, tuliweza kuona haya ni maonyo, na haya maonyo wakati yanapoletwa kwetu tuweze kuyapokea. Kwa maana kama tutaweza kukataa maonyo ya Mungu, maonyo ambayo yanayoletwa kwetu, tukiyakataa ni kufungia Kristo nje.
Nikinukuu kitabu cha Ufunuo 3 mstari wa 20. Yesu anabisha katika mlango, kama utasikia utamfungulia, na usipomfungulia hataweza kuingia ndani yako kula pamoja nawe. Na huu ni mfano uliotumiwa katika kitabu cha Ufunuo 3:20. Wakati Yesu anapobisha mlango, mlango huo ni moyo wako. Wakati Yesu anapobisha mlango huu, wakati unaposikiliza utaweza kumfungulia. Na Yesu kuvisha mlango ama kuvisha moyo wako, hata kuja gonga gonga hivi vile unaona mtu anagonga gonga mlango ili aweze kufunguliwa. Yaani kugonga gonga kwa Kristo ni kwa njia ya kutuma neno lake, ni kwa njia ya kutuma maonyo yake yaweze kupelekewa watu. Kama utaweza kusikiliza maonyo ama kusikiliza njumbe ambazo zinaletwa kupitia wajumbe wa Mungu, ukisikiliza hayo maonyo, ni kama ukisikiliza hayo maonyo na uyakubalie, ni kwamba umesikiliza kumfungulia Kristo mlango ili aweze kuingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Onyo la kwanza tumeweza kuona tusinyoe vichwa vyetu nini? Nasema box. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni onyo la kwanza. Onyo la pili tumeweza kuona kuandika miili. Hiyo ni tattoo, ni tattoo. Najua hiyo vijana wanapendelea sana, si ni kweli? Hiyo wanapendelea wengine sana. Lakini hiyo Mungu amefanya nini? Amekataa. Hiyo ni onyo la kwanza. Onyo la tatu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 22 aya ya 5. Tuweze kuona onyo la tatu. Kwa maana neno la Mungu linatuonya, kama tutakubali tutaweza kuishi salama. Kama tutakataa, upanga tu na kusubiri. Hiyo ni kinukuu Isaya 1:18 hadi 20. Soma andiko hilo msomaji, nilikuwa nimekutuma. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 22 aya ya 5.
Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume.
Mwanamke asivae nini?
Mavazi yampasayo mwanamume.
Mwanamke asivae mavazi ya mpasao nani? Mwanaume. Lakini watu wanaona ni kawaida. Wengine wanasema, wengine wanaona kwamba kuna wakiambiwa suruali ni nguo ya mwanaume, yani trouser. Wakiambiwa ni nguo ya mwanaume, wengine wanasema, najua wengine wako na majibu hapa. Wakati mtu akiweka trouser ama huna majibu. Onyo tumeweza kuambiwa mwanamke asivae nguo ya nini? Mwanamke asivae mavazi ya mpasao mwanaume,
Wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke.
wala mwanaume asivae mavazi ya mpasao nani?
Mwanamume.
Mwanamke. Yaani mwanamume hafai kuvalia mavazi ya nani? Ya mwanamke. Wala mwanamke anaambiwa asivae mavazi ya nani? Ya mwanaume. Na tukiangalia Danieli 3 mstari 21, tunaona nguo ya mwanaume ni suruali. Suruali tukiangalia, tukijaribu kuiangalia hata kwa kamusi, tunaona suruali ni nguo yenye nafasi mbili za kupenyesha miguu, na tena ni nguo ambayo inatoka katika jicho la mguu hadi kiunoni. Bwana Yesu asifiwe. Yaani suruali ni nguo ambayo inatoka katika jicho la mguu hadi kiunoni, na tena ni nguo yenye nafasi mbili za kupenyesha Miguu. Hiyo ni nguo ya mwanaume. Sasa unaweza kuuliza, na nguo ya mwanamke ni gani? Kinukuu kitabu cha Naumu 3 mstari wa 5. Unaona nguo ya mwanamke ni rinda ama kwa Kiingereza ama skirt. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati unaona mtu anavalia ni mwanaume, ni mwanamke anavalia nguo ambayo ni ya mwanaume. Anasema kuna nguo ambazo kuna suruali ama kuna trouser ambazo zimetengenezwa za wanawake. Huo ni uongo. Hizo ni design ambazo zimetokea ili watu waweze kuacha yale ambayo yamefanya nini? Yameandikwa. Kwa maana watu wamebadili mtindo. Kitabu cha Warumi 1 mstari wa 26, msomaji. Roma chapter 1 verse 26. Sawa sawa, na siendi mbali sana. Warumi 1 aya ya 26. Roma chapter 1 26 27.
Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu.
Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu. Hizi tamaa zingine ziko na hata aibu. Endelea.
Hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili.
Wanawake wakabadili nini?
Matumizi ya asili.
Wakabadili matumizi ya asili. Wanawake tumesikia wamebadili matumizi yao ya nini? Ya asili. Ndivyo kwa maana unaweza kuta mwanamke anavalia nini? Trouser. Na anaona ni kawaida. Na hata wengine wanaenda makanisani. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanaenda makanisani na wanaona ni kawaida kabisa. Lakini huo kwa mujibu wa neno la Mungu, hiyo ni kinyume. Kwa maana ndivyo, kwa maana tumeona maneno haya sio yale yanayopendeza wanadamu, bali yanayompendeza nani? Mungu. Sasa kusikia unasema wewe ongea tu. Ongea. Ongea tu utamaliza. Lakini hata kama nikiongea wakati utafika na nitamaliza. Lakini maneno haya ni wewe utajua vile utafanya nini, utayachukulia. Lakini yanahubiriwa ili yaweze kuwa nini? Ushuhuda. Kubali ama ukatae. Yatafanya nini? Yatahubiriwa. Endelea na mstari msomaji.
Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili. Wakawakiana tamaa.
Hapo sasa, hapo dunia imeharibika ile tunaishi. Ndivyo kwa maana unaona wengine mitindo yao wameweza kubadilika. Unaona mwanaume anaenda kwa mwanaume mwingine. Hatari sana. Hiyo ni siku hizi za mwisho watu wanaishi. Hatari sana. Kwa sababu ya muda tutaweza kunyenyekea, tuweze kuomba, tuweze kufungia kipindi hicho hapo. Tutaweza kuomba, tuweze kukamilishia hapo. Baba yetu tupendaye sana, asante kwa neno ambalo umeweza kutujulisha mchana huu. Sinde kutupea Roho wako Mtakatifu, asinde kutuelimisha katika neno hili Mfalme. Wanafunzi hawa na wakabidhi mikononi mwako, watembelee, sinde kuwa pamoja nao. Pia familia zetu, kumbuka neema yako isinde kututosa. Mahali ambapo tumetanga mbali nawe kwa njia ya Maisha ambayo tunayoishi, mahali ambapo tumekukosea Baba, tusamehe, turejeshe kwako tena, tuongoze katika njia zako, ili tusije tukaendelea kukutenda dhambi, bali tusimame katika haki yako, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini, amen.